Shambulio la Israel laua watu 19 kwenye msikiti mmoja kule Gaza. Shambulio la Israel kwenye msikiti katika ukanda wa Gaza mapema siku ya Jumapili iliwaua takribani watu 19, maafisa wa Palestina walisema, wakati Israel ikizidisha mashambulizi yake kaskazini mwa Gaza na kusini mwa Beiruti katika vita vilivyoongezeka na vikundi vya wapiganaji wa Irani katika eneo lote. Watu waliokimbia makazi yao walikuwa wamejihifadhi katika msikiti huo uliopigwa karibu na hospitali kuu katikati mwa mji wa Deir al-Balah. Watu wanne zaidi waliuawa katika mgomo dhidi ya shule inayohifadhi watu waliokimbia makazi yao karibu na mji huo. Jeshi la Israel limesema mashambulizi yote mawili yalilenga wanamgambo bila kutoa ushahidi. Mwandishi wa habari wa Associated Press alihesabu miili katika chumba cha maiti cha hospitali Al-Kisa. Rekodi za hospitali zilionyesha kuwa waliofariki kutokana na mgomo wa msikiti wote walikuwa ni wanaume. Israel bado inapambana na Hamas huko Gaza mwaka mmoja baada ya kundi hilo kushambulia Israel, lakini imefungua mstari mpya nchini Lebanon dhidi ya Hezbollah ambayo imekuwa ikifanya biashara ya moto na Israel mpakani tangu vita vya Gaza kuanza. Israel pia imeapa kuishambulia Iran yenyewe baada ya Teherani kufanya shambulio la kombora la ballistic dhidi ya Israel wiki iliyopita. Kuongezeka kwa mzozo kunahatarisha kukaribia kwa Marekani ambayo imetoa msaada muhimu wa kijeshi na kidiplomasia kwa Israel pamoja na nchi za Kiarabu zinazoshirikiana na Marekani ambazo ni mwenyeji wa majeshi ya Marekani. Makundi ya wapiganaji wa Irani, Syria, Iraq, Yemen tayari yamejiunga na mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya Israel. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.